Bondia Tyson Fury ameendelea kumzonga na kumkejeli, kumsumbua mpinzani wake Anthony Joshua kwa kumdhihaki kwa kulia kama msichana mdogo hivi baada ya kupigwa na Alexander Usyk miezi michache iliyopita. Mabondia hao wawili wa Uingereza walikuwa wanagonga vichwa vya habari kwamba huenda wangekutana mwezi huu, lakini mazungumzo yalivunjika na Tyson Fury kuishia kupigana na Derek Chisora hapo baadaye. Tyson Fury tangu wakati huo aliapa kutopigana na Anthony Joshua na sasa amemchokoza bondia huyo kwa kumtania kuhusu kupoteza kwake kwa pambano hilo dhidi ya Alexander Usyk, pambano ambalo lilikuwa la marudiano mwezi Agosti. Joshua alikuwa na hisia kali wakati huo alipopoteza hiyo mechi hiyo, na taarifa zilizopo ameachana na kocha wake Robert Garcia. Tyson Fury sasa anataka kupigana na Usyk na alisema, nataka kupigana na Usyk, adui ya Joshua, mtu ambaye alimfanya kulia baada ya kupigwa kama msichana mdogo. Mabondia hao wawili wamekuwa wakichokozana. Baada ya Fury kumpiga Chisora, amekuwa na maneno mengi sana. Tyson Fury anaamini yeye ni bondia mkubwa kwa sasa duniani kwa uzito wa juu, lakini anajipanga kwa ajili ya pambano lingine mwaka 2023. Kwa hiyo ndio hivyo, Tyson Fury anasema kwamba anataka kupigana na Usyk, adui wa Joshua aliyemfanya kulia kama msichana mdogo. Akizungumza hayo. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM, tuandikie jumbe fupi, yani message, kupitia katika ukurasa wa message. Tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.